Mwanafunzi wa darasa la saba katika shule moja ya msingi kaunti ya Mombasa anauguza majeraha hospitalini baada ya kudaiwa kupigwa shuleni kwa sababu ya chapati. Familia ya mwanafunzi huyo wa shule ya Gremon Education Center inadai kuwa mwana wao alitandikwa baada ya kuchukua chapati tano badala ya moja aliyopangiwa. Francis Mtalaki anaarifu huku mkurugenzi wa shule hiyo akikamatwa.
Katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa, mwanafunzi Caleb Mwangi anauguza majeraha ya kuchapwa kwa madai ya kuchukua na kula chapati tano badala ya moja. Tukio la kuadhibiwa kwake na kujeruhiwa linadaiwa kufanyika shuleni Januari 23 na kuwekwa siri kwa wiki moja kabla ya mama mzazi kupigiwa simu akiarifiwa masaibu yaliyomfika mwanawe wa darasa la saba.
Yaani mtoto ukimwangalia mgongo anakaa kama alikuwa amechomwa, yaani ako na alama kila mahali ya vidonda.
Inadaiwa mwanafunzi huyu alichapwa na walimu kwa kutumia paipu za maji na kumwagiwa maji moto kabla ya wanafunzi wenza kupewa ruhusa ya kumwadhibu zaidi.
Yaani huyo kijana alipumzika akarudi tena akamwambia tukutane tena baadaye. Na walipompiga hawakunijulisha mimi nikiwa mzazi.
Matumaini ya mamake ni finyu, majeraha anayoguza mwanawe sasa yakimtia kiwewe, kwani daktari amedai kuwa figo na sehemu zake za siri zimejeruhiwa vibaya.
Sijui kama atarudi mtoto, maana figo yake moja imeathirika.
So they brought him here with infected wounds, and the blood picture showed he had sepsis with acute kidney injury. So we even attempted to fix a catheter for him, but his genital organs were a bit injured. So it was a bit difficult until the urologist came and they had to fix a catheter. For now, we are monitoring the urine output for him, and we are giving him antibiotics as we manage the infection.
Mkurugenzi wa shule hii Nancy Gachewa amekamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kadzandani, japo katika mahojiano ya simu alikana kuwa walimu na yeye walihusika.
Hakuna mwalimu alipiga mtoto, hakuna mwalimu alihusika, ilikuwa wanafunzi kwa wanafunzi. Na since the matter is an investigation, wacha tuache wamalize their investigation.
Mkurugenzi wa elimu ukanda wa Pwani Adan Hussein ameamuru shule hiyo kufungwa mara moja.
The conclusion of the report is that the primary wing is closed because it's not registered.
Yeah. Okay.
And the secondary wing also should be closed because it's not meeting the standards, the safety and hygiene standards of the ministry.
Yeah. Mm.
It's not meeting.
Okay.
So it's closed until they fulfill the ministry's requirements.
Wanafunzi wa bweni wanatakiwa sasa kutafuta shule nyingine wakati serikali ikiendelea na uchunguzi zaidi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Ni matumaini yetu kwamba huo mtoto atapata haki.